Golf Master, mshabiki wa Young Africans, tukiwa tunazungumza taarifa za kimichezo. Clatous Chota Chama kurejea katika kikosi cha Simba. Alicheza Young Africans lakini akaona mambo hayaelewi, akarudi tena katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini alicheza pia Singida Black Stars. Mwamba Jof Master yeye anasemaje kwenye hili? Lakini kuelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya National Ahly, lakini Simba ni dhidi ya Esperance de Tunisia. Upo vizuri mzee?
Niko vizuri. Vipi Singano?
Shwari?
Umepoteana?
Mimi nionekana.
Ah, mimi sionekani kwa sababu unajua si wengine wakulima. Nakuwa mashamba shamba huko tunalima lima tunapata kitu chochote kitu.
Bana, sawa, tuanzie na ila Clatous Chota Chama kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe ukiwa kama mshabiki wa Young Africans, Chama alicheza Yanga, akacheza Singida Black Stars, lakini aliondoka Simba akaenda kucheza JS Kabylie, akarudi tena Simba. Hii kwako ni taswira gani?
Kwa Chama yeye kapiga nje ndani. Na maana akachezea vilabu vyote bana. Hapa Tanzania, akachezea Singida, akachezea Yanga, akachezea Simba na akarejea tena Simba. Ni kwamba kwake yeye kapiga nje ndani. Lakini ukiangalia kwenye swala la uendeshaji wa timu kwa Simba, wao wamefeli. Injinia akapiga nje ndani, kwa sababu mpaka sasa hivi uongozi bora ni injinia. Kiongozi sio kwa mwenye kutaka mafanikio, mtu ushachana naye, na wakati wanaachana na Chama, Chama alimpa mambo mengi. Ahmed Ally kuna klipu yake ilitembea na hisi mpaka sasa hivi mtandaoni unasikia. Atuambia kwa sasa hivi sisi hatuhitaji Chama, tunakoelekea hawezi kutusaidia chochote. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaachana na Chama aende kutafuta changamoto nyingine. Leo hii amerudia tena, anakuja anakuambia Chama karudi nyumbani kusaidia timu yake ya zamani. Kwa hiyo yani ni sawa, unapiga makofi, unajipiga makofi huku unalia. Kwa hiyo mimi naona kinachoendelea ndani ya Simba, Simba washafeli kwa sasa hivi. Huwezi kwenda kwa mchezaji Chama tangu anapiga Tanzania hapa alifika 2016 mpaka sasa hivi ina maana miaka 10 yupo hapa Tanzania. Kwa hiyo mchezaji ana miaka 10 anacheza ligi ya Tanzania, huwezi kuona kama ni kitu ambacho tayari ushafeli. Simba wamekuja wameleta Ahoua, Ahoua hajakaa kwenye mfumo. Kwa hiyo uongozi wa Simba unaonekana kabisa hauna scout nzuri ambayo anaweza kwenda kutafuta mchezaji ambaye anaweza kwa kweli. Ya, kwa sababu kama una scout nzuri huwezi kuleta Charles Ahoua akawa anacheza kwenye timu yako afu baadaye anaondoka, unamfuata mtu ambao tayari ushamwaga mkono kwamba mimi hawezi kunifaa kwenye mafanikio yangu. Yaani Singano sasa hivi leo hii umesema mimi nimeachana na uandishi wa habari, alafu kesho kutwa tena unarudi kwenye uandishi wa habari. Ina maana kwenye kufeli maisha ulipoenda kuanzisha mradi wako mwingine umefeli. Ina maana kama umefeli umerudi tena kwenye uandishi. Kwa hiyo ndio kinachofagia kwa Simba. Simba achana na Chama kwa sababu alisema wanakoelekea kwenye malengo hata wasaidia. Chama shazeeka, Chama mpira sasa hivi ni wa kisasa, mpira wa kasi Chama huwezi. Leo hii tena unaenda sokoni unamtafuta mchezaji na anafeli tena unamulia yule. Kwa hiyo ni kwamba mbinu zimeisha kwa uongozi wa Simba. Na hicho sio kwamba kwa Simba labda ndio kinaanza leo. Injinia ndio anakuambia kapiga nje na ndani. Kwa nini? Uongozi bora kuendesha timu ndio unapoanza kuona leo hii. Sisi Young Africans mpaka sasa hivi Chama alicheza kama sasa si mechi nne, si mechi tano, alikuja ilikuwa inasibika mechi na alikuwa ansi.
Zilikuwa zinahesabika.
Alikuwa anatokea sababu dakika 70, dakika 80. Sisi kama Yanga tukaona hatufai kwa sababu tunakoelekea tuelekea mbele. Tukabidi tumwachie akaenda Singida. Leo nashangaa juzi natapata taarifa anambia anarudi Simba. Ni cha kushangaza sana. Na ndio maana ukiangalia uongozi wa Simba na mashabiki. Kuna mashabiki wamegawana wa Simba. Kuna ambao wanasema amerudi Chama fresh na kuna wengine ambao wanatamana. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani Simba mimi naona uongozi wao hauko poa, na hiki ndio wamedhihirisha kuwa kwamba wao viongozi wa Simba bado wako chini sana, kwa sababu Simba anakoelekea anaelekea juu. Leo tena unarudisha Chama, unarudisha Chama. Unaenda wapi? Mimi ukiniwekea Abdul Mosi na Chama, mimi ndoka na Abdul Mosi.
Kwamba
Ukaenda Abdul Mosi, ukaonekana Chama, ndoka na Abdul Mosi.
alifanikiwa kucheza Young Africans.
Yeah.
Pengine kwako unadhani quality ya Chama ndio ilimfelisha Young Africans ama alikutana na watu bora zaidi yake?
Ya, amekutana na watu bora, una Pacome Zouzoua, una Mdasi Jaya basi, una Max Mpia Nzengeli. Kwa hiyo Chama alikuja, lakini Chama yeye ndio maana nimekwambia mwanzo wakati tunaanza kujia hapo. Nilikwambia Chama alikuja kukamilisha ndoto zake zote. Kwake yeye kapiga mpira mkubwa na kafaulu. Kacheza Singida, kacheza Simba, kacheza Yanga. Hakuja kwa Yanga kwamba kuja kucheza, alikuja kutokotea viatu vya Bakari Mwamnyeto kwenda mazoezini. Wao walivyofeli, sisi tukasema tumchague aende wapi? Aende Singida. Kwa Chama kuja Yanga na kushindwa, alikutana na kikosi ambacho kiko bora. Leo hii juzi uliona mechi tuliyocheza. Yaani sasa hivi ukitoa mchezaji unaweka mchezaji, yaani mpaka ile timu unayocheza nayo inaomba kwa nini kocha anafanya sababu hata yule angemwacha. Yaani anayotoka ni moto, anaingia ni moto. Kwa hiyo kwa ujumla Chama alifeli kwa kwetu sisi Yanga. Na Yanga mpira wetu ni wa kasi. Sama na mpira wa kupoza. Huo mpira wa kisasa sasa hivi unataka watu wa kukimbia. Unaona kama sasa hivi tunaleta Allan Okello, huku unamuona tuko na Depu, hapo huko na Dube, hapo kuna Max. Kwa hiyo ni watu ambao wanataka mpira wa nguvu. Sasa Chama hiyo imeisha. Chama mpaka sasa hivi nahisi ana miaka 35. Kwa hiyo kwenye mpira mpaka sasa hivi mchezaji wa miaka 35 na unakoelekea hapo unaenda kucheza klabu bingwa. Ni mbingu na ardhi ambacho wanachekesha watu walio nyuma. Yeah.
Sawa. Kwa tumemulika Simba.
Yeah.
Unafikiri Simba walikosa scouting bora ya kumtafuta Clatous Chota Chama, lakini waliokuja ni kweli walifeli kukava nafasi ya Chama ama ile performance ambayo ilionyesha Chama, kwa sababu amekuja Kenya Jean Charles Ahoua, kutoka Clatous Chota Chama, lakini inaonekana ni kama aliyoyafanya Chama Simba ni makubwa zaidi ya namba 10 wengine ambao walipita.
Sheza ile ni kivuli tu kinawatafuna viongozi wa Simba, lakini kama una scout nzuri unaweza ukachana mchezaji ukapata mchezaji mzuri. Sisi hapa tumeachana na Mayele, Mayele akaondoka, tukawa tumeuza Mayele, tumemuuza Stephane Aziz Ki, lakini unaona toka wanatoka hao watu, sisi ubingwa tunaendelea kufanyaje? Tunaendelea kubeba ubingwa. Je, ingekuwa ni upande wa pili ingekuwaje? Wametoka na Miquissone. Yaani Simba mpaka inaanza kubomoka. Ilianza kubomoka baada ya kutoka Miquissone, akatoka na Chama kwenda Al Ahly, Miquissone Chama kwenda Berkane. Kwa hiyo toka mzizi unaanza kutoa wachezaji wawili ili ujue kwamba Simba amefeli. Misimu mingapi anasajili? Niambie kuna utiki gani Simba alisajili mchezaji akatiki katika misimu minne hii mnachukua ubingwa? Nipe moja kwamba alileta mchezaji akatiki, kwamba yani ni shairi shairi. Simba scout yake haiko bora. Alafu kingine cha pili, Simba ni baili, hawana fedha. Kaka Mangungu juzi atoka kuzungumza, alisema Allan Okello tulimfuata, alikuwa na mkataba mwaka mmoja. Kwa hiyo kama wewe una fedha, mwaka mmoja ni mkataba mdogo sana. Vunja mkataba, leta mchezaji mzuri. Au Singano, kama unataka kitu kizuri, unabidi uingie mfukoni utie hela. Kama unataka kitu kizuri, ingia mfukoni utie hela. Kama huwezi kutoa hela, huwezi kupata kitu kizuri. Na ndio kinachoendelea ndani ya Simba. Simba anataka mchezaji ambaye anakaribia kumaliza mkataba, ndio akazungumza aweze kuchukua vitu vingi. Ndio kama Chama. Chama mkataba wake sidhani kama ulikuwa una miezi 6. Hata sita yenyewe alikuwa chini. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba anachokifanya sasa hivi ni kuonekana kuwa kwamba hawana hela. Wewe unanikatalia, lakini Simba hana hela sasa hivi.
Sawa, Jean Charles Ahoua amepita kama namba 10 Simba. Kwako binafsi aliyoyafanya Jean Charles Ahoua na Clatous Chota Chama, ni wazi Jean Charles Ahoua alishindwa kuvaa majukumu ya Clatous Chota Chama.
Aliyavaa vizuri sana. Alikuta timu ambayo ina wachezaji ambao waliomzunguka. Charles Ahoua ni mchezaji mzuri sana. Ila watu wachezaji waliokuwa wamemzunguka ni watu ambao hawakuwa na kitu kilichokuwa bora. Kama wangekuwa na kitu kilicho bora, Charles Ahoua sanaenda SM Alger.
Of course ni Raja Casablanca.
Raja Casablanca. Nakupa wiki utakuja kuniambia kitu anaenda kukifanya. Ni kwamba wachezaji walikuwa wamemzunguka Charles Ahoua ni walikuwa wana uwezo mdogo. Sio, umeelewa? Mtu anafika ligi, anafika msimu mmoja anakuwa top scorer, afu anakuwa ni mchezaji kiungo bora. Inamaanisha nini? Unakuwa Chama kafika hapa alishakuwa mchezaji bora, alishakuwa kama mfungaji bora, alishakuwa kuonekana kiungo bora. Ni kwamba Simba wachezaji waliokuwa nao, wachezaji wao walikuwa na viwango vya chini. Charles Ahoua alikuwa na kiwango cha juu. Kwa hiyo ukienda sehemu una kiwango cha juu ukakutana na wachezaji na viwango vya chini, wewe lazima nao utafifia, uonekana na timu unayocheza nayo kuzunguka ni timu iliyokuwa mbovu.
Kwenye misimu ambayo Simba ilifanya vibaya, lakini pia kwenye misimu ambayo Simba walifanya vizuri wakiwa na Clatous Chota Chama, aina ya uchezaji wake, kwa sababu alikuja majina mengi sana, macho yako yanaona kama mimi, yote yalisababishwa na Clatous Chota Chama. Simba ukija Benjamin Mkapa ni kama tanuri la moto, yote yalikuja kwa ajili ya Clatous Chota Chama. Chama anafunga goli la kisigino dhidi ya Nkana Devils. Hayo yote ni makubwa ambayo aliyatengeneza ndani ya kikosi cha Simba. Pengine tunaweza tukasema ni miongoni mwa namba 10 bora ambayo tuliwahi kuwa nayo katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Chama kwanza anafika, angalia wachezaji waliokuwa wamemzunguka. Alikuwa na Meddie Kagere, alikuwa na Meddie Kagere, alikuwa na Meddie Kagere, alikuwa na Emmanuel Okwi, alikuwa na Dilunga. Yaani alikuwa na wachezaji ambao wamemzunguka walikuwa wanatoa vitu vilivyokuwa bora. Kwa alikuja kwenye timu ambayo kipindi kile ilikuwa na wachezaji waliokuwa bora. Chama, na ndio maana nikakwambia baada ya kuuza Chama wakamuuza na Miquissone, baada ya kuondoka pale Simba ikaanza kubomoka, wakaanza kuachana na wachezaji ambao walikuwa pale, na baada ya kurudi msimu aliorudi wa pili kuja kucheza Simba ndio yale yale. Chama anatoka, kwani Simba ilikuwa mbovu? Kwa anakorudi tena anarudi kukutana na watu mbovu. Yaani ina maana alikoishia ndio anakorudi kuwa. Kwa hiyo Chama aliyecheza msimu uliopita alicheza msimu ulikuwa wachezaji waliokuwa wamemzunguka waliokuwa wazuri. Sasa hivi alikorudi tena utakuja yale yale. Kwa hiyo Chama mimi naamini mpaka sasa hivi kiwango chake kishashuka. Mpaka sasa hivi naona Simba wanatapatapa kama watu ambao wanataka
Uamini kwamba anaenda kuwa msaada.
Singano, tunza listi yangu. Singano, tunza listi yangu.